Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu inayoitwa Maisha Yangu Halisi. Na leo mpenzi msikilizaji, ni sehemu ya 21 ya simulizi yetu, inaendelea kusonga kama ilivyo kawaida. Sehemu tulipoishia, tuliishia Naniasi pamoja na Rashidi wakiwa wanahitaji kumuuzia mzee Sudi wale ng'ombe ambao waliokuwa wamefanya mchongo, ng'ombe wa nani? Wa mzee Mkaraba, ili waweze kumuuzia mzee Sudi na hatimaye wapate pesa za kuendelea kuchezea vijana hawa. Lakini kwa upande wa pili tukaona kwenye kijiji cha Mweranda kulikuwepo na binti anaitwa Feni ambaye ndiye binti pekee wa marehemu mzee Makusa, ambaye ndiye mtoto wa Bibi Gichuru ambaye alimtoa kafara baada ya wachawi wenzake kuhitaji mtoto tena kwa ajili ya kunyonya damu, na akaamua amalize moja kwa moja watoto wake, akamtoa mzee Makusa. Bibi Gichuru akawa amemaliza watoto wake, na mzee Makusa ndiye aliyekuwa mtoto wa pekee ambaye alikuwa amemwacha, na hatimaye ameamua kummalizia sasa abaki hivyo hivyo bila watoto. Siku zote uchawi hauna faida ya aina yeyote. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King, unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Sasa karibu rasmi sehemu ya 21, uendelee kupata uhondo wa simulizi hii. Wale vijana Rashidi pamoja na Nanias walikubaliana moja kwa moja na mzee Sudi ili waweze kupeleka wale ng'ombe katika lile zizi ambalo walikuwa wamewaambia kwamba inatakiwa wazipeleke kwanza hizo ng'ombe ili waondoke wote waelekee maeneo ya benki aweze kuwatolea zile fedha ambazo walikuwa wameahidiana. Na ndivyo ilivyokuwa, walifanya hivyo, wakawapeleka wale ng'ombe mpaka kwenye lile zizi ambalo walikuwa wameagizwa wapeleke. Lakini mzee Sudi alimpigia kwanza simu mzee Mkaraba akamwambia kwamba aje atazame hao ng'ombe kwanza, lakini hatokubali kwenda kuchomoa pesa kwenye benki kwa ajili ya kuwakabidhi hao vijana, ila ataenda tu kwenye tawi la benki akiwa anazuga kama ameenda kutoa pesa. Hatimaye yeye akiwa anatazama wale ng'ombe, je, ni wa kwake? Na hatimaye atakapowatazama akaona ni wa kwake, basi tabidi aje na polisi kimya kimya, nyuma nyuma, akiwa anawafuatilia katika tawi lile la benki ili wafike pale moja kwa moja na kuwakamata, kwa sababu yuko anazuga kama anaenda kutoa pesa, lakini haendi kutoa pesa. Mpenzi msikilizaji, ni njia tu ya kuwakamata hawa vijana ili aweze kuwaadabisha. Ulikubalika mpango wake kwa sababu vijana walichokuwa wanahitaji ilikuwa ni pesa na wala si kingine. Kwa hiyo aliwatega hivyo, wakapeleka wale ng'ombe zizini na hatimaye akawachukua moja kwa moja wakiwa wakielekea kwenye tawi la benki ambapo inaaminika kwamba mzee Sudi ndo alipokuwa amefungua akaunti yake ya kuwekea pesa. Kwa hiyo walivyokwenda, walienda na mzee Sudi wakiwa wana furaha sana, kwa sababu wanajua pesa wanazokuja kuzipata ni nyingi. Kwa hiyo watatanua sana vijana hao. Maskini ya Mungu, kumbe hawakujua kwamba wanajipalia makaa, ni nini ambacho kinaenda kutokea hawakukifahamu.
Mzee Mkaraba ndiyo akatoka pale nyumbani kwake moja kwa moja na kuelekea kwa Mzee Sudi. Sasa Mzee Sudi na Mzee Mkaraba wakabaki huku wakiwa wanachati kwa kutumia njia ya meseji, ili wale vijana wasiweze kumshtukia Mzee Sudi kwamba anawasiliana nini na Mzee Mkaraba. Wenyewe hawakujua wala hawakutaka kuchunguza kwa nini simu inakaa inalia mara nyingi kuhusiana na meseji ambazo zinaingia. Na Mzee Sudi wala hakuiweka silent wala hakuweka vibration kwa sababu alijua vijana tayari manake wameshakuwa na hamu ya kupata pesa, na ndiyo maana hakuweka chochote kile. Na alikuwa akipigiwa simu alikuwa anazipokea kama ilivyo kawaida, wala hata hakuficha chochote, wala hakuficha milio ya simu kwamba isilie. Aliendelea kuiacha ikiwa hivyo hivyo na watu wakawa wanapiga. Sema tu ambacho alichokisema, alichomwambia Mzee Mkaraba kwamba wasizungumze kwa njia ya simu kwa sababu itahatarisha uwezo wa kuwakamata, kwa sababu watagundua kwamba wanaongea masuala ya kuhusiana na ng'ombe na masuala ya pesa na vitu vingine. Ndiyo maana akamwambia, wewe utakuwa unanitumia meseji na mimi nakujibu kwa meseji, ili hawa vijana wasijue, wajue kwamba nina chati tu na watu wa kawaida na wanaonipigia ni watu wa kawaida. Yaani wasisikie mazungumzo ya kuhusiana na ng'ombe kwa sababu ni vijana ambao wako karibu kabisa na mimi. Kwa hiyo tunatembea tukiwa tumeambatana. Kwa hiyo nenda kituo cha polisi, chukua polisi kadhaa ili uje nao pale kwenye tawi la benki ili tuweze kuwaadabisha hawa vijana. Kwa upande wa Feni, aliendelea kuugulia pale pale nyumbani Mweranda huko. Mkazamwana wa Bibi Gichuru akaanza kuhisi inakuwaje, mbona mama mkwe wakati amekuja ndipo watoto wangu wameanza kupata shida, na ninajua kabisa kwamba huyu ana uchawi mkubwa sana ambao ulimshinda hata Mzee Mkaraba. Baada ya watoto wake kuwa hawaoni, manake mhusika alikuwa ni huyu, na ninamjua kabisa kwamba yeye ndiye aliyekuwa aliyekuwa mama wa mume wangu, lakini mume wangu kwa mujibu wa namna jinsi ninavyosikia mitaani ni kwamba amemtoa. Sasa kama amemtoa, kwa nini anataka tena atoe na watoto wangu? Kama wameanza kuugua magonjwa ya ajabu namna hii, wameenda mtoni kwenda kuchota maji. Sasa mwisho wa siku wanarudi wakiwa na hali kama hii, wanaropoka mambo ambayo hayaeleweki. Tatizo ni nini hapa? Hayo ni mawazo ambayo aliyokuwa akiyawaza mama yake na Feni ambaye alikuwepo pale nyumbani baada ya wale rafiki zake na Feni kumleta Feni akiwa anaongea vitu ambavyo havieleweki baada ya kusikia mziki akiwa anaucheza mle kwenye ule mto. Alisikia tu mziki unapigwa, na hiyo kanda alikuwa anapenda sana kuiweka kaka yake, kwa hiyo alikuwa anapenda mziki huo. Alivyousikia ukiwa unachezwa kwenye maji, yani manake spika zinadunda kwenye maji, akaamua kucheza ule mziki. Sasa wakati anacheza ule mziki ndipo yakamkuta sasa, moja kwa moja aliteleza na kuanza kudumbukia kwenye mto, lakini rafiki yake mmoja ambaye alikuwa anafahamu kuogelea ndiye aliogelea na kwenda kumuokoa, hali ya kwamba tayari alikuwa ameshadumbukia kwenye maji, kwa sababu alikuwa anakamata manyasi ya hapa na pale ambayo yapo pembezoni mwa mto, lakini kila anayoyakamata yanang'oka, akishika hiki kinang'oka. Kwa hiyo ndio rafiki yake ambaye walikuwa wamekuja kuchota maji kwa pamoja akawa amemuona na anajua kuogelea, manake aliingia moja kwa moja akaanza kuogelea na akamuokoa. Lakini hawakufahamu Feni pamoja na marafiki zake. Lakini katika hali ya kawaida huo mto inaaminika kwamba kulikuwa na majini wengi sana ambao walikuwa ndani ya huo mto. Kwa hiyo inawezekana Hao majini walimpenda sana huyo dada, yani huyo Feni, na ndio maana waliamua kupiga ule ule mziki ambao kaka yake anapenda kuweka kwenye kaseti zake kule nyumbani. Alivyousikia akaanza kucheza akifikiria pengine ni kitu ambacho kinasikika ndani ya mto lakini hakina madhara. Lakini cha kuja kushangaa, mpenzi msikilizaji wa Simulizi za Sauti, aliyekuwa akiusikia huo mziki ni yeye peke yake, lakini rafiki wa karibu wale ambao wamekuja kuchota maji wakiwa pamoja na yeye hawakusikia mziki wa aina yeyote. Na hayo aliwasimulia baada ya kuwa tayari amepata fahamu na baada ya kuwa hicho kichaa kidogo kimetulia cha kuanza kuongea ongea mambo yasiyokuwa na msingi, ndipo akawasimulia rafiki zake ambao walikuwa karibu naye, akiwaambia kwamba nilisikia mziki ambao unachezwa kwenye maji, na mimi niliposikia huo mdundo, kwa vile nilikuwa naufuatilia sana huo wimbo kwenye redio ya kaka kule nyumbani, moja kwa moja nikaanza kucheza kwa sababu sikujua kwamba ni mziki ambao unatokea wapi. Lakini nilipokuja kusikiliza vizuri, nikasikia kama unatokea kwenye maji, na mimi ikabidi tu niendelee kucheza nikijua tu ni hali ya kawaida. Sasa nashangaa nipo pembezoni mwa mto. Sasa ni kitu gani ambacho kilinivuta moja kwa moja nikajikuta nimeingia kwenye mto? Rafiki yake na Feni yule ambaye alimuokoa akaanza kumwambia, sisi tulisikia tu unakuja unakimbia moja kwa moja kutoka kule pembeni unakimbilia kwenye maji. Ulipofika pale ukadumbukia, yani ulijirusha tu kwenye maji, halafu baadaye ukaanza kutafuta majani, unashika nyasi za hapa na pale, tunaona zinang'oka tu, unazidi kwenda. Sasa tukajifikiria, huyu kwa nini amefikia hatua ya kuja tu na kurukia kwenye maji, kuna tatizo gani? Akamjibu akasema, rafiki yangu, mimi sio kwamba nilirukia kwenye maji, yani nilishtukia tu ninavutwa, yani kama vile niliteleza tu moja kwa moja nikaja kudumbukia katika maji, lakini haikuwa akili yangu ambayo iliyonituma kwamba niende nikadumbukie kwenye maji. Mama yake na Feni hapo alikuwa na mawazo mazito akifikiria kwamba tayari mama mkwe ndo amekuja kuchukua tena na huyo mtoto, manake anataka huenda wamemtuma kwamba atoe mtu mwingine. Sasa anaamua aanze kutoa na wajukuu zake. Sasa je, itakuwaje kwa hali kama hiyo? Na hayo ni mawazo tu ambayo alikuwa nayo mamake na Feni, kwani hakukuwa hata na ukweli wa aina yoyote juu ya hilo swala kati ya Bibi Gichuru pamoja na Feni kwamba eti labda atakuwa amefanya hilo tukio. Hapana, bali ni majini yaliyokuwepo katika huo mto, ambapo katika historia inaonekana kuna majini ambayo wapo humo kwenye huo mto, kwani ilikuwa ikifika mida ya asubuhi wanakuta maji ni ya baridi, lakini inapofika muda wa mchana walikuwa wanakuta maji yamejitenga katikati kabisa. Pale katikati ya mto hakuna maji, manake kuna kauwazi hivi kakwenda chini kabisa, chini ya mto huko pale katikati, yaani maji yametengana huku na huku, lakini pale katikati walikuwa mpaka watu wanaoogelea wakienda wakifika karibu napo wanaona tu ni sehemu ambako hata hakuna maji, na walikuwa wakidumbukia moja kwa moja mpaka kule chini, na wanakuta mchanga ni mkavu kabisa na hakuna maji yaliyopo kule chini. Sasa ndiyo maana waligundua wazee wa zamani kwamba katika huo mto kulikuwa na majini ambayo yalikuwa yanasababisha matatizo kama hayo, na ikifika mida kama ya saa 9 kuelekea saa 10 alasiri, manake maji yalikuwa yanakauka kabisa, yaani unabaki ni mto ambao hauna maji, yaani ni kama mto ambao ulimaliza muda mrefu sana, mvua hainyeshi wala hakuna hata maji, yaani ulikuwa unabaki ni mto ambao una mchanga tu, yaani ni kama korongo tu linabakia.
Mchanga, yani hakuna hata tone la maji wala hakuna hata kuloana, yani ule uroano tu haupo, yani kama korongo tu hivi la kwenye njia fulani ambalo sasa imeshafika wakati wa kiangazi, kwa hiyo jua linawaka sana, hakuna hata maji hata kidogo, na mchanga wake ni wa moto sana, wala hakuna hata maji hata kidogo. Lakini inapofika mida ya saa 11 jioni maji yanarudi pale pale, na ikifika mida ya saa 2 usiku mto ulikuwa unajaa mpaka unatapika maji, manake yanakuja mpaka huku pembezoni kabisa kwenye yale manyasi ambayo alikuwa anajaribu kuyashika Feni, na yanang'ooka. Kwa upande wa Rashidi pamoja na Nanias waliendelea kwenda pamoja na mzee Sudi, wakafika katika lile tawi la benki na akaingia ndani, akawaambia vijana, naombeni mbaki hapa nje hapo kwenye fomu ya kukalia, mimi niingie ndani ili niweze kufanya mchakato wa kutoa zile pesa kwa ajili yenu. Akaingia mle ndani, kumbe anaendelea kuchati na bwana Mkaraba. Mzee Mkaraba akawa anakuja na wale askari ambao alikuwa amewachukua, walikuwa 6, kwa sababu hata mzee wa kituo tena na mzee Mkaraba walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo alimchukulia askari 6 akaja nao, lakini akawaambia wakae nyuma nyuma, yeye ndo awe mbele, aje akiwa anawaonyeshea taratibu taratibu mpaka hapo watakapofika. Alikuja mzee Mkaraba akawakuta wamekaa katika zile fomu wakisubiria sasa fedha ambayo inaenda kuchukuliwa. Hatimaye mzee Mkaraba akatumiwa meseji ili aweze kuingia mle ndani, na akaingia moja kwa moja mle ndani. Baada ya kuingia mle ndani, wale vijana wakashtukia kuna watu 6 wanakuja, lakini wamevaa tu kiraia, yani hawaonekani kama ni askari polisi, wala hawakujua kama ni polisi. Wakaja wakawasalimia vizuri na wakaitikia, wakaanza kuwahoji, hivi nyinyi vijana mnaweza mkafahamu sehemu ambapo kuna Msukuma au Mnyarwanda wa aina yeyote anayefuga ng'ombe na kuwauza? Alitokea Nanias na kuanza kusema, ndugu zetu, mnajua ni nini? Mkitaka ng'ombe wa kununua kuweni makini, njooni kwetu, sisi tunajua ng'ombe wanapouzwa bwana. Kama hakuna watu ambao mmewapata vijana ambao ni madarali wa ng'ombe, sisi ndo madarali sasa. Yaani ukikutana na sisi ujue ng'ombe umepata, hakuna shida juu ya hilo. Kwa hiyo cha msingi muwe tu makini, tutakapowaambia kwamba ng'ombe wamepatikana sehemu fulani, basi tatakiwa mje moja kwa moja kuangalia. Wale polisi wakakubali, kwa sababu si wamevaa kiraia, wakaanza kuwauliza, sasa ninyi mnapataga wapi ng'ombe? Hebu naombeni kwanza mtuambie, ili pengine tunaweza tukajiunga na ninyi tukawa madarali kwa pamoja, tukawa tunapata ng'ombe wengi na hatimaye tukagawana. Mnaonaje swala hili? Nanias akajichanganya, akaanza kuwapa information zote za kuhusiana na wale ng'ombe, kwamba huwa wanakamata ng'ombe kutoka kwa mtu fulani, wanawatenganisha na kuwaweka sehemu fulani. Akayazungumza yote Nanias ambayo walikuwa wakifanya, kwamba wanakamata ng'ombe tu wa watu na wanaamua kuwatenganisha, na hatimaye wale watu wanabaki wanasema ng'ombe wamepotea, kumbe hawajapotea, ni wao waliowachukua na kuwaweka pembeni, lakini wanakuja na kuanza kuzuga kwamba tumepoteza, tumepoteza, lakini kumbe hata hawakuwapoteza, wamewachukua wao wenyewe. Na hata kama wakiambiwa tafuteni, wanakubali kulala wakiwa wanatafuta usiku mzima, wanaendelea kuwatafuta mpaka hapo ambapo watakapokata tamaa wenyewe wenye ng'ombe, na hatimaye wao wanaenda kuwaonyesha wale wateja ambao wanakuwa wamekuja kununua wale ng'ombe.
Askari mmoja kauliza, ehe, na mmojawapo ni kama nani ambaye pengine mtakuwa mmefanya hilo swala juu yake? Nani asiwala hakunyamaza kama Rashidi. Rashidi alikuwa kidogo ana wasiwasi, kwa nini wanatuhoji hoji sana maswali hawa watu, kuna nini hapa kati? Lakini Nanias alizungumza tu na akaendelea kuambia, sisi bwana, mmoja wa watu hao ambao tumewafanyia masuala hayo ni mzee Mkaraba. Sisi tumechukua ng'ombe wake na huyu Rashidi aliwaleta kwangu. Baada ya kuwaleta kwangu, moja kwa moja nikawaweka kwenye ng'ombe wengi na hatimaye tumefanikiwa, na ndio maana tuko hapa tunasubiria nini? Tunasubiria fedha ambazo wameenda kututolea humo ndani. Ndipo hapo hapo wakakamatwa na maaskari wawili, wakaambiwa chini ya ulinzi. Kumbe nyinyi ndo ambao mnafanya uhalifu mitaani, alafu sisi tukiwa tunapotelewa na ng'ombe tunaletewa sana kesi pale kituoni kwetu kwamba kuna watu ambao wanaiba ng'ombe na hawajulikani, wanawatafuta wanawakosa, kumbe nyinyi ndo wahalifu. Sasa leo ni siku yenu ya mwisho na ni lazima muende mkafungwe kwa sababu nyinyi hamna adabu. Hapo hapo alianza kutetemeka Rashidi na kuanza kujikojolea bila hata kufahamu. Huku haja ndogo ilianza kupita bila yeye mwenyewe kujua, kwa sababu yeye alikuwa kimya, alinyamaza kimya, lakini mwenzake akaamua kutoa siri zote. Kumbe hawakujua kama wale waliokuja pale walikuwa ni askari na wala sio rafiki zao kama jinsi walivyojua. Naam, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu ya 21 tumeishia Nanias pamoja na Rashidi wamekamatwa katika lile tawi la benki ambapo mzee Sudi amewadanganya kwamba anaenda kutoa pesa, kumbe alikuwa hata hana nia hiyo. Na mzee Mkaraba amewaona kweli ni wale ng'ombe wa kwake na wapo zizini kwa mzee Sudi. Na tukirudi huku kijijini, mamake na Feni ameanza kuwa na wasiwasi juu ya mama mkwe wake kwamba anaweza kumtoa mjukuu wake ambaye ni Feni, akimdhania kwamba yeye ndo amefanya hayo yote ya Feni kuanza kugeuka kama mwehu na kuanza kuzungumza visivyoeleweka, kwa sababu anajua kabisa kwamba hata mme wake ni yeye ambaye alimtoa kwa sababu ni mama yake na wachawi wenzake wanamwagiza damu. Sasa ameona hiyo damu nitaitoa wapi? Kafara nitaitoa wapi hali ya kwamba watoto wangu wameisha? Kwa hiyo ameamua aanze kuwafata mpaka na wajukuu. Je, ni kitu gani ambacho kitaendelea mbele? Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasdi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Hadi tutakapokutana sehemu ya 22 ya simulizi hii pendwa ya maisha yangu halisi, ninawaaga nikisema uchawi sio dili.